Huenda umeshasikia sana usiwaamini binadamu. Marafiki wa karibu yetu ndo maadui zetu siku kikiumana, na hiki ndo kilichomkuta udemu kwenye hiki kisa. Leo ilikuwa ni siku yake ya ndoa, yani ni kwamba siku muhimu sana kwenye maisha yake, na hawa waliokuwa karibu yake ni moja ya wale marafiki zake ndo walikuwa karibu kuhakikisha wanamlemba na mpamba na kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda sawa siku hii ya leo. Na hapa walikuwa wamedondoka hotelini, ambapo hapo inasubiriwa tu gari ije iwachukue ili waondoke huko kanisani ambako ndoa inaenda kufungwa. Kila kitu kilikuwa kipo tayari. Wakati wakiwa wanaendelea na kumpamba pamba pa bibi harusi, mara mlango ukawa unagongwa hodi huko, ikabidi huyu mmoja aende akafungue, na ilikuwa ni mhudumu ameleta msosi. Sasa siku hizi za ndoa jihadhari sana kula kula misosi ambayo haujui namna ilivyoandaliwa, linaweza likakukuta jambo. Binti akaulizwa maswali, mbona umechelewesha, na akatoa maelezo yaliyopinda pinda, ila mwisho wa siku wakakichukua kile chakula wakaendelea na utaratibu wao. Imefika muda bibi harusi anashuka chini ili aweze kuondoka kwenda huko kanisani akaifunge hiyo ndoa. Mara yuko huku kwenye ngazi anaanza kusikia tumbo linamkata kinoma noma, yani ni kwamba anaumwa tumbo mpaka hawezi kuondoka tena. Ikabidi amwambie huyu mwenzie, sikiliza nikwambie, hebu kawaambie huko chini wanisubiri kwanza, natakiwa nirudi kwanza huko toilet kwa sababu ninavyojisikia hapa ni kwamba naweza nikachafua hali ya hewa humo kwenye shela. Kwa hiyo wewe kawaambie wale wanisubiri, mimi ngoja niende kwanza nikaangalia utaratibu kwanza wa kujisaidia huko, maana bila hivyo kitakuja kiumane huko kanisani. Sasa ikabidi huyu mwenzie amsindikize sindikize, alafu mwisho wa siku yeye akabaki hapa anapiga simu. Yani kwa namna alivyoipiga hii simu, alimwambia mtu upande wa pili huko kuwa imefanya kazi hauwezi ukaamini, na tayari amesharudi huko chumbani kwake, kwa hiyo usipoteze muda. Yani ni kwamba kinachoendelea huyu binti hajui tu, lakini huyu mwenzie anajua. So bibi harusi anahisi ni hali ya kawaida, kumbe kuna mchezo watu wameshamchezeshea hapo. Yani ni kwamba na huyu dada anasema hii ndoa utaisikia tu kwenye bomba. Bibi harusi akiwa anatoka zake tu toilet ile anavutavuta gauni lake, mara kuinuka imetegwa chuma tayari kabisa kichwani hapo, yani ukifurukuta tu tunapasua ubongo. Anamuuliza huyu jamaa, wewe ni nani na unataka nini, mbona sikufahamu? Jamaa anasema utanijua tu muda si mrefu, na sina nachokitaka zaidi na kutaka tu wewe. Akauliza unanitaka mimi vipi, mbona sikuelewi kakaangu, kwani shida nini? Jamaa akasema mimi sina shida yote kama nilivyokuelekeza hapa, kilichopo ni kitu kimoja tu, yani inabidi we Saula tu mimi nizagamue, ndo kilichonileta hapa. Demu akasema we vipi, yani uje uzagamue vipi? Akasema yani mimi ninachokitaka we Saula mimi nizagamue, nitembee, ndio hicho kilichonileta. Demu akawa anamuomba msamaha sana, siku ya ndoa yangu unakuja kunifanyia kitu kama hiki, sikufahamu wewe ni nani, mbona unanifanyia hivi? Haikusaidia chochote kwa sababu mwamba ni kwamba ameshaikoki hapo na anataka azagamue, alafu wewe unaanza kusumbua sumbua vipi? Huku chini sasa simu zimekuwa nyingi, kila mtu anapiga simu, alafu ukiwa na jambo lako afu ukaona watu kama wanapiga piga simu nyingi, pia inabidi ushtuke kwa sababu hizi simu nyingi kwenye jambo lako unakuta zimebeba kitu. Na muda huu bwana harusi anakuja hapa wangu wangu tu, anashangaa mbona mpaka sasa hivi bibi harusi hatokei, tunawasubiri huko muda wote hamjatokea. Yani kashuka wangu wangu kinoma. Yani alivyokuja hapa akawakuta wenzie hapa, akamwambia nyie vipi, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Akaambiwa bibi harusi huko huko toilet kimeumana huko, imebidi ajisaidie kwanza huko, ila anashuka sasa hivi tuondoke sasa. Bwana harusi akashindwa kusubiri, akaona kabisa mbona kama mnataka mfanye mambo yawe mengi hapa wakati tunasubiriwa huko kanisani, kila kitu kiko tayari, sisi tu ndo tunaosubiriwa. Ikabidi bwana harusi apande huko juu kumwangalia mkewe, tatizo liko wapi, mbona anataka kuweka usiku tena au amegaidi? Bwana we, kinachomkuta bibi harusi huku ni kwamba mwamba anamzagamua, yani ni kwamba limenyenyuliwa tu shela, mwamba anaupeleka, yani ni kwamba bibi harusi amegumia gumia hapa, mara mlango unafunguliwa, anaingia bwana harusi. Kuingia anamkuta mwamba anajilia vitu vyake tu, yani ni kwamba kabla yako mimi napiga. Yani bwana harusi hakuamini, bibi harusi anajitetea tu, mume wangu ngoja nikwambie, hauwezi ukaamini kabisa, lakini sijui chochote kinachoendelea, hebu nipe nafasi nikuelezee. Na huyu jamaa akamwambia huyu brother, nisikilize nikwambie brother, unajua huu mimi ni mpenzi wangu kitambo, yani tunajuana toka kitambo kishule shule, na yeye ndo amenipigia simu nije hapa na kuniambia yupo chumba namba ngapi. Lengo lake alikuwa anataka nije nimzagamue vya mwisho mwisho tu, kwa sababu amesema akiolewa hatonipata tena. Kwa hiyo mimi sina kosa lolote kakaangu, na sikujua kabisa kama labda wewe unaweza ukatokea hapa. Bibi harusi analalamika tu, anasema ni uongo, mimi sijafanya kitu kama hicho, ni uongo. Bwana harusi kiukweli akaona kiukweli kwa hili sitaki kupata stress hizi, naomba unisamehe tu.
Ikabidi atembee, yani ni kwamba akaondoka akamwacha mkewe hapa, ili kama mwamba anaendelea kuzagamua, yeye endelee kuzagamua tu, ameachiwa mke pamoja na shela, kama vipi akatafute suti tu akafunge ndoa. Bibi harusi naye akashindwa kukaa, ikabidi akimbie, kashuka hadi huku chini ameshikilia chupi mkononi. Watu vipi tena, mbona una chupi mkononi? Akaitupa ile chupi huku anaendelea kumkimbiza bwana harusi, kwa sababu bwana harusi amekimbia anaenda kuvuka barabara ng'ambo ya pili. Bibi harusi yupo wangu wangu na maua yake tu, subiri mume wangu, mbona unakimbia? Yuko peku, mwanaume naye haelewi kabisa, yuko wangu wangu. Kafika hapa kamuona mumewe, mumewe alivyomuona tu mwanamke anamkimbilia, akavuka barabara. Alivyovuka tu barabara ikabidi bibi harusi naye avuke barabara wangu wangu. Ile kuvuka wangu wangu bwana, ilikotokea gari huko ikapita na yeye, yani alikula mzinga wa maana pale pale, yani sidhani kama hata aliomba maji. Na aliyemgonga ni nani? Ni yule demu ambaye alikuwa anamsindikiza, ndo yupo kwenye hiyo gari ambayo imemgonga bibi harusi. Imepita siku kidogo, mzimu wa ule bibi harusi unamtokea mwamba. Mwamba anachezea shuruba kweli na anaomba msamaha kweli, anasema hakukusudia kumfanyia vile, amsamehe kwa sababu amsamehe, yani anatiatia huruma tu, ana ambacho cha maana anaongea kuambia huu mzimu muelewe. Mzimu unachezesha makofi tu, yani ni kwamba mwamba anachezea makofi, kuna namna mwamba anahusika na lile tukio, twende tutajua huko mbele ya safari. Na hii ni familia nyingine. Hiki kibinti kimetoka shule, kinasoma boarding na leo kimerudi nyumbani hapa ambapo wazazi wake wanaishi. Kwa hiyo kina furaha kweli na kimekuja kumuona mama yake na baba yake, kwa sababu ni muda mrefu kilikuwa kipo shule. Na mlinzi akawa anabeba begi tu na ameshamwambia mama yake yuko chumbani. Binti moja kwa moja ikabidi aelekee huko chumbani alipo mama yake. Sasa huko chumbani alipo mama yake bwana, bi mkubwa anamzagamua mwanamke mwenzie, yani ni kwamba bi mkubwa kumbe ni msagaji. Binti amekuja wangu wangu mpaka chumbani, anafika anamkuta bi mkubwa anamzagamua mwenzie. He, binti alishtuka kweli, akaona Mungu wangu, hili balaa gani tena? Akakimbia akawaacha hapa. He, huyu alokuwa anazagamuliwa naye kwa nini asianze kushtuka? Yani kama kaja kutolewa wenge hivi, yani kama alikuwa amevumbazwa hivi akili. Shtuka shtuka na wewe, ulikuwa unanifanyaje? Umenifanya nini? Yani amepata wenge kinoma, sijui alipewa nini huyu mwanzo kimeluka. Yani ni kwamba alikiwasha hapa kitandani, ikabidi bi mkubwa aanze kuomba msamaha tu, anamuomba msamaha huyu mtu, akaona he, we mwanamke kumbe sio poa. Akashika viatu mikononi, hakutaka kabisa hata kuondoka amevaa. Yani mlinzi anaitwa huku, wangu wangu, nifungulie geti niondoke. Mlinzi haelewi tatizo liko ndani, maana huyu mwanamke anapiga kelele kweli, akahisi labda huko ndani moto, nyumba inawaka au nini. Yani ni kwamba mama akasepa kabisa, hataki kubaki ile eneo. Na sasa upande wa pili huku tunaonyeshwa bwana, huyu jamaa yupo kwa mganga, kumbe huyu jamaa ni mshirikina na mali zake nyingi alizonazo ni mali za kishirikina. Na hata yule mwanamke alokufa siku ile, yule bibi harusi, ilikuwa ni kafara ilitolewa kwa staili ile. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa anajua nini anakifanya, na alikuwa anavuka barabara ili akivuka barabara yule bibi amfuate ili agongwe na gari. Na ndio maana unaona gari iliyomgonga ndio ile ile gari ya yule binti ambaye alimpigia simu yule mwamba ambaye alikuja kumzagamua bibi harusi. Kwa hiyo ulikuwa ni mchongo ambaye yeye ndo aloutengeneza, yani hizo ndo staili zake za kutoa kafara watu. Sasa leo amekuja kulalamika hapa kuwa bwana ule mzimu unamsumbua, unamrudia rudia, na huyu ambaye ndo kiongozi wa hili chama ambalo limempa mwamba utajiri akaambiwa kitu kimoja anachotakiwa akifanye. Ni muda mrefu hajatoa kafara, ndo maana anaona huo mzimu unamrudia rudia. Ili hiyo hali isimtokee, inabidi amtoe kafara mtoto wake wa kike yule. Yani ndo kile kitoto tulichokiona kimetoka shule. Inatakiwa kwanza akibaki, yani akishakibaka tayari yani kafara itakuwa imekamilika, kwa sababu bado kina BK. Kwa hiyo kikibako yani inakuwa unyama kabisa, yani hiyo damu itakayotoka hapo inatosha kabisa kwa ajili ya mizimu, na ukichanganya ni binti yake, yani ni kwamba ndio hicho mizimu wanataka. So mzee alijishauri shauri, akaambiwa usipofanya hivyo ule mzimu utakuua na huna siku nyingi za kuishi kama hutofanya hivyo, chezea kufa wewe. Mzee ikabidi aende kuwatafuta vibaka na akawapanga kuwa bwana, sikilizeni, usiku njooni kwangu nivamieni, na mkishanivamia mimi na mission inatakiwa niifanye ile, inatakiwa ionekane kama nyie ndio mmekuja kufanya, kwa hiyo nyie njooni kwangu mnivamie. Na kweli bwana, usiku bwana wakiwa wamelala tu ndani, mara kuna vibaka wameingia, piga piga watu makofi hapa. Mwisho wa siku mama akabaki na mmoja mmoja akaondoka na baba. Amefika huko mbele upande wa pili huku chumbani kwa binti, naye kavamiwa huku anazagamuliwa, tukazagamuliwa kweli na huyu kibaka. Mwisho wa siku huyu binti akaona sio kinyonge, hauwezi ukanizagamua afu umesimama hapa mbele yangu. Akataka kujitetea, yani kama vipi wewe ni uwe tu, yani ulichonifanyia mimi sijaelewa wala nini. Yani binti kuluka naye mara heska mvua kofia, kumbe ni baba yake, hakuamini kabisa. Yani alipatwa na mshangao mpaka akazimia muda huo huo. Sasa kumekucha hapa ndani, binti kaishamwambia bi mkubwa wake, bi mkubwa kaishachukua kisu na kamwekea mzee Chambavu kamwambia utulie hivyo hivyo, ukifurukuta tu na kumwaga utumbo. Mzee kanyosha mikono juu. Binti akaambiwa na mamake, hebu msache mifukoni ana nini huyo. Binti cha kwanza alichokitoa ametoa CD. Cha pili kumtoa toa akamtoa bastola. Mama akaichukua ile bastola akasema piga magoti hapo na ujue kabisa huu ndo mwisho wako. Naita polisi kuambia kitu ambacho umemfanyia mtoto. Yaani unawezaje kuwa shetani kumfanyia mtoto kitu kama hicho? Mama akaambiwa tulia kabla hujaita polisi. Ukiita polisi ujue utaharibu kila kitu. Unajua humu ndani mimi nina kamera ambazo nimezitega wewe bila kujua. Na hiyo CD aloshika huyo mtoto ni CD inaonyesha wewe unavyowazaga mwaga wanawake wenzako humu ndani. Sasa huyu mama anahusika husika na masuala ya kisiasa siasa. Kwa hiyo hii mwanaume akivujisha itakuwa ni skendo chafu sana. Mama alivyosikia hivyo ikabidi aanze kurudi nyuma. Yaani ni kwamba akaanza sasa kufikiria namna gani inabidi amsikilize mumewe, maana mwanaume atamuumbua sasa hivi. Alifanya kosa moja tu, mwanaume akaishika ile bastola na akamwambia sasa hivi nyie wote ndo mko chini ya ulinzi. Yaani amnijui akili yangu jinsi ilivyokuwa mbovu. Imepita muda bwana, imebidi wazazi wao kwa wao wakubaliane, kwa sababu baba hataki siri yake itoke na mama naye hataki siri yake itoke. Sasa shida ni mtoto. Je, hatasema kuwa babake amemfanyia hivyo? Na je, hatasema kuwa mama huwa anafanya yale matukio? Ikabidi wote washirikiane, wakateke aka katoto wakaweke humu ndani na wamekapiga kamba. Yaani ni kwamba kanaishi kama mateka humu ndani. Leo bi mkubwa amekaletea chakula aka katoto, kakashindwa kula na kakao kanamwambia mama yake, mama, mimi ninakosa gani kwenu? Lakini sina hatia yoyote, kwa ajili tu ya kutaka kuzilinda siri zenu na uovu wenu mnaofanya, mmeniingiza mimi kwenye matatizo, hatimaye mmenifungia, mmeniteka hapa, siwezi kunyenyuka kwenda sehemu yoyote, nalishwa kama mateka na wazazi wangu ndani ya nyumba yetu. Mimi ninakosa gani? Nini ambacho mimi nimewakosea nyie? Kama siri ni za kwenu nyie, kama ni uovu umeufanya nyie, mnakuja leo mimi kunishurutisha, mimi ndo napata adhabu ya uovu wenu ambao mnaufanya. Kosa langu mimi liko wapi? Wewe unajali siri zako zisivuje, baba anajali siri zake zisivuje. Nani ambaye ananiangalia mimi? Mbona mnajiangalia nyie peke yenu pasipo kuniangalia mimi? Kitu gani ambacho nimewakosea humu ndani? Kitu gani ambacho hasa mimi nimekifanya kibaya au nimekosea kuzaliwa kwenye hii familia? Yaani ni kwamba mtoto alilalamika, mwisho wa siku akachukua ule ubwabwa akamwagia mama machoni, ukawa umemwingia machoni akawa haoni. Baba alikuwa jirani, mara akaingia akamwekea mtoto bastola, kwa sababu hiki kitoto kilikuwa kinajifungua kikimbie. Sasa kikikimbia hiki kitaenda kumwaga mchele kwenye kuku wengi huko nje, na hiki kitoto hapa kinahangaika bwana, kumbe kina mimba. Yaani siku ile mzee alivyokibaka alikitia mimba hiki kitoto, kwa hiyo kinakuwa kinahangaika na akipati huduma yoyote na kinaishi humu chumbani kama mateka. Yaani ni kwamba wazazi wameamua kukifungia kama mateka. Mwisho wa siku hiki kitoto kikaona shida za nini, kwa sababu kama shida ni mimi ndo mnaona nyie hamuishi kwa amani kwa sababu yangu, sio kesi. Bakini na maisha yenu tu, niacheni mimi niende kwenye maisha mengine ambayo huenda nyie hamnihitaji mimi, ila huko mbele labda kuna watu wananihitaji, afu nitaendelea na maisha mengine. Wanaingia humu ndani wanakuta mtoto tayari kashajining'iniza hapo. Mama anamkaba baba, tumeniulia mwanangu, wewe ndio uliosababisha. Baba anasema lakini mbona hata wewe mwenyewe ulikuwa unahusika. Mwisho wa siku akabaki tu kulaumiana, lakini haikuwasaidia chochote siri zao za kijingajinga, na hatimaye leo mtoto kama hivyo amepeleka. Yani ni kwamba bibi harusi alijua taratibu, ila mchizi anapeleka puta. Bibi harusi analia tu, hana cha kufanya, yani anaugulia tu, kwa sababu huko nyuma kuna chuma alafu kuna bastola, so inabidi atulie tu awe mpole. Bibi harusi amegumia gumia hapa, mara mlango unafunguliwa, anaingia bwana harusi. Kuingia anamkuta mwamba anajilia vitu vyake tu. Yani ni kwamba kabla yako mimi napiga. Yani bwana harusi hakuamini. Bibi harusi anajitetea tu, mume wangu, ngoja nikwambie, hauwezi ukaamini kabisa, lakini sijui chochote kinachoendelea, hebu nipe nafasi nikuelezee. Na huyu jamaa akamwambia huyu brother, brother nisikilize nikwambie brother, unajua huyu mimi ni mpenzi wangu kitambo, yani tunajuana toka kitambo kishule shule, na yeye ndo amenipigia simu nije hapa na kuniambia yupo chumba namba ngapi. Lengo lake alikuwa anataka nije nimzagamue vya mwisho mwisho tu, kwa sababu amesema akiolewa hatonipata tena. Kwa hiyo mimi sina kosa lolote kakaangu, na sikujua kabisa kama labda wewe unaweza ukatokea hapa. Bibi harusi analalamika tu, anasema ni uongo, mimi sijafanya kitu kama hicho, ni uongo. Bwana harusi kiukweli akaona kiukweli kwa hili sitaki kupata stress hizi bana, naomba unisamee tu. Ikabidi atembee, yani ni kwamba akaondoka akamwacha mkewe hapa, ili kama mwamba anaendelea kuzagamua, yeye endelee kuzagamua tu, ameachiwa mke pamoja na shela, kama vipi akatafute suti tu akafunge ndoa. Bibi harusi naye akashindwa kukaa, ikabidi akimbie, kashuka hadi huku chini ameshikilia chupi mkononi. Watu vipi tena, mbona una chupi mkononi? Akaitupa ile chupi huku anaendelea kumkimbiza bwana harusi, kwa sababu bwana harusi amekimbia anaenda kuvuka barabara ng'ambo ya pili. Bibi harusi yupo wangu wangu na maua yake tu, subiri Wangu mbona unakimbia? Yuko peku. Mwanaume naye haelewi kabisa, yuko wangu wangu. Kafika hapa kamuona mumewe, mumewe alivyomuona tu mwanamke anamkimbilia, akavuka barabara. Alivyovuka tu barabara ikabidi bibi harusi naye avuke barabara wangu wangu. Ile kuvuka wangu wangu bwana, ilikotokea gari huko ikapita na yeye, yani alikula mzinga wa maana pale pale, yani sidhani kama hata aliomba maji. Na aliyemgonga ni nani? Ni yule demu ambaye alikuwa anamsindikiza, ndo yupo kwenye hiyo gari ambayo imemgonga bibi harusi. Imepita siku kidogo, mzimu wa ule bibi harusi unamtokea mwamba. Mwamba anachezea shuruba kweli na anaomba msamaha kweli, anasema hakukusudia kumfanyia vile, amsamee kwa sababu amsamee, yani anatiatia huruma tu, ana ambacho cha maana anaongea kuambia huu mzimu muelewe. Mzimu unachezesha makofi tu, yani ni kwamba mwamba anachezea makofi. Kuna namna mwamba anahusika na lile tukio, twende tutajua huko mbele ya safari. Na hii ni familia nyingine. Hiki kibinti kimetoka shule, kinasoma boarding na leo kimerudi nyumbani hapa ambapo wazazi wake wanaishi. Kwa hiyo kina furaha kweli na kimekuja kumuona mamake na babake kwa sababu ni muda mrefu kilikuwa kipo shule. Na mlinzi akawa anabeba begi tu na ameshamwambia mamake yuko chumbani. Binti moja kwa moja ikabidi aelekee huko chumbani alipo mamake. Sasa huko chumbani alipo mamake bwana, bi mkubwa anamzagamua mwanamke mwenzie. Yani ni kwamba bi mkubwa kumbe ni msagaji. Binti amekuja wangu wangu mpaka chumbani, anafika anamkuta bi mkubwa anamzagamua mwenzie. He, binti alishtuka kweli, akaona Mungu wangu, hili balaa gani tena? Akakimbia akawaacha hapa. He, huyu alokuwa anazagamuliwa naye kwa nini asianze kushtuka? Yani kama kaja kutolewa wenge hivi, yani kama alikuwa amevumbazwa hivi akili. Shtuka shtuka na wewe, ulikuwa unanifanyaje? Umenifanya nini? Yani amepata wenge kinoma, sijui alipewa nini huyu mwanzo kimeruka. Yani ni kwamba alikiwasha hapa kitandani, ikabidi bi mkubwa aanze kuomba msamaha tu, anamuomba msamaha huyu mtu akaona he, we mwanamke kumbe sio poa. Akashika viatu mikononi, hakutaka kabisa hata kuondoka amevaa. Yani mlinzi anaitwa huku, wangu wangu, nifungulie geti niondoke. Mlinzi haelewi tatizo liko ndani, maana huyu mwanamke anapiga kelele kweli, akahisi labda huko ndani moto, nyumba inawaka au nini. Yani ni kwamba mama akasepa kabisa, hataki kubaki ile eneo. Na sasa upande wa pili huku tunaonyeshwa bwana, huyu jamaa yupo kwa mganga. Kumbe huyu jamaa ni mshirikina na mali zake nyingi alizonazo ni mali za kishirikina. Na hata yule mwanamke alokufa siku ile, yule bibi harusi, ilikuwa ni kafara ilitolewa kwa staili ile. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa anajua nini anakifanya, na alikuwa anavuka barabara ili akivuka barabara yule bibi amfuate ili agongwe na gari. Na ndio maana unaona gari iliyomgonga ndio ile ile gari ya yule binti ambaye alimpigia simu yule mwamba ambaye alikuja kumzagamua bibi harusi. Kwa hiyo ulikuwa ni mchongo ambaye yeye ndo aloutengeneza, yani hizo ndo staili zake za kutoa kafara watu. Sasa leo amekuja kulalamika hapa kuwa bwana ule mzimu unamsumbua, unamrudia rudia. Na huyu ambaye ndo kiongozi wa hili chama ambalo limempa mwamba utajiri akaambiwa kitu kimoja anachotakiwa akifanye, ni muda mrefu hajatoa kafara, ndo maana anaona huo mzimu unamrudia rudia. Ili hiyo hali isimtokee, inabidi amtoe kafara mtoto wake wa kike yule. Yani ndo kile kitoto tulichokiona kimetoka shule, inatakiwa kwanza akibake, yani akishakibaka tayari yani kafara itakuwa imekamilika, kwa sababu bado kina BK kwa kikibakwa, yani inakuwa unyama kabisa, yani hiyo damu itakayotoka hapo inatosha kabisa kwa ajili ya mizimu, na ukichanganya ni binti yake, yani ni kwamba ndio hicho mizimu wanataka. So mzee alijishauri shauri, akaambiwa usipofanya hivyo ule mzimu utakuua na huna siku nyingi za kuishi kama hutofanya hivyo. Chezea kufa wewe. Mzee ikabidi aende kuwatafuta vibaka na akawapanga kuwa bwana, sikilizeni, usiku njooni kwangu nivamieni, na mkishanivamia mimi na mission inatakiwa niifanye ile, inatakiwa ionekane kama nyie ndio mmekuja kufanya, kwa hiyo nyie njooni kwangu mnivamie. Na kweli bwana, usiku bwana wakiwa wamelala tu ndani, mara kuna vibaka wameingia, piga piga watu makofi hapa. Mwisho wa siku mama akabaki na mmoja mmoja akaondoka na baba. Amefika huko mbele upande wa pili huku chumbani kwa binti, naye kavamiwa huku anazagamuliwa, tukazagamuliwa kweli na huyu kibaka. Mwisho wa siku huyu binti akaona sio kinyonge, hauwezi ukanizagamua afu umesimama hapa mbele yangu. Akataka kujitetea, yani kama vipi wewe ni uwe tu, yani ulichonifanyia mimi sijaelewa wala nini. Yani binti kuluka naye mara heska mvua kofia, kumbe ni baba yake. Hakuamini kabisa, yani alipatwa na mshangao mpaka akazimia muda huo huo. Sasa kumekucha hapa ndani, binti kaishamwambia bi mkubwa wake, bi mkubwa kaishachukua kisu na kamwekea mzee chambavu, kamwambia utulie hivyo hivyo, ukifurukuta tu na kumwaga utumbo. Mzee kanyosha mikono juu, binti akaambiwa na mama yake, hebu msache mifukoni ana nini huyo. Binti cha kwanza alichokitoa ametoa CD, cha pili kumtoa toa akamtoa bastola. Mama akaichukua ile bastola akasema piga magoti hapo na ujue kabisa huu ndo mwisho wako, naita polisi kuambia kitu ambacho umemfanyia mtoto. Yani unawezaje kuwa shetani kumfanyia mtoto kitu kama hicho? Mama akaambiwa tulia kabla hujaita polisi, ukiita polisi ujue utaharibu kila kitu. Unajua humu ndani mimi nina kamera ambazo nimezitega wewe bila kujua, na hiyo CD aliyoshika huyo mtoto ni CD inaonyesha wewe unavyowazagamuaga wanawake wenzako humu ndani. Sasa huyu mama anahusika husika na masuala ya kisiasa siasa, kwa hiyo hii mwanaume akivujisha Itakuwa ni skendo chafu sana. Mama alivyosikia hivyo ikabidi aanze kurudi nyuma. Yani ni kwamba akaanza sasa kufikiria namna gani inabidi amsikilize mumewe, maana mwanaume atamuumbua sasa hivi. Alifanya kosa moja tu, mwanaume akaishika ile bastola na akamwambia sasa hivi nyie wote ndo mko chini ya ulinzi, yani amnijui akili yangu jinsi ilivyokuwa mbovu. Imepita muda bwana, imebidi wazazi wao kwa wao wakubaliane, kwa sababu baba hataki siri yake itoke na mama naye hataki siri yake itoke. Sasa shida ni mtoto. Je, hatasema kuwa babake amemfanyia hivyo? Na je, hatasema kuwa mama huwa anafanya yale matukio? Ikabidi wote washirikiane, wakateke aka katoto wakaweke humu ndani na wamekapiga kamba. Yani ni kwamba kanaishi kama mateka humu ndani. Leo bi mkubwa amekaletea chakula aka katoto, kakashindwa kula na kakawa kanamwambia mama yake, mama, mimi ninakosa gani kwenu? Lakini sina hatia yoyote, kwa ajili tu ya kutaka kuzilinda siri zenu na uovu wenu mnaofanya, mmeniingiza mimi kwenye matatizo, hatimaye mmenifungia, mmeniteka hapa, siwezi kunyenyuka kwenda sehemu yoyote, nalishwa kama mateka na wazazi wangu ndani ya nyumba yetu. Mimi ninakosa gani? Nini ambacho mimi nimewakosea nyie? Kama siri ni za kwenu nyie, kama ni uovu mmeufanya nyie, mnakuja leo mimi kunishurutisha, mimi ndo napata adhabu ya uovu wenu ambao mnaufanya. Kosa langu mimi liko wapi? Wewe unajali siri zako zisivuje, baba anajali siri zake zisivuje. Nani ambaye ananiangalia mimi? Mbona mnajiangalia nyie peke yenu pasipo kuniangalia mimi? Kitu gani ambacho nimewakosea humu ndani? Kitu gani ambacho hasa mimi nimekifanya kibaya au nimekosea kuzaliwa kwenye hii familia? Yaani ni kwamba mtoto alilalamika, mwisho wa siku akachukua ule ubwabwa akamwagia mama machoni, ukawa umemwingia machoni akawa haoni. Baba alikuwa jirani, mara akaingia akamwekea mtoto bastola, kwa sababu hiki kitoto kilikuwa kinajifungua kikimbie. Sasa kikikimbia hiki kitaenda kumwaga mchele kwenye kuku wengi huko nje, na hiki kitoto hapa kinahangaika bwana, kumbe kina mimba. Yaani siku ile mzee alivyokibaka alikitia mimba hiki kitoto, kwa hiyo kinakuwa kinahangaika na akipati huduma yoyote na kinaishi humu chumbani kama mateka. Yaani ni kwamba wazazi wameamua kukifungia kama mateka. Mwisho wa siku hiki kitoto kikaona shida za nini? Kwa sababu kama shida ni mimi ndo mnaona nyie hamuishi kwa amani kwa sababu yangu, sio kesi. Bakini na maisha yenu tu, niacheni mimi niende kwenye maisha mengine ambayo huenda nyie hamnihitaji mimi, ila huko mbele labda kuna watu wananihitaji, afu nitaendelea na maisha mengine. Wanaingia humu ndani wanakuta mtoto tayari kashajining'iniza hapo. Mama anamkaba baba, tumeniulia mwanangu, wewe ndio uliosababisha. Baba anasema lakini mbona hata wewe mwenyewe ulikuwa unahusika. Mwisho wa siku akabaki tu kulaumiana, lakini haikuwasaidia chochote siri zao za kijingajinga, na hatimaye leo mtoto kama hivyo amening'inia. So ndo mwisho wa mzigo wetu. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwisho wa siku dude hili hapa limenyooka kabisa. So asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, endelea kubaki na sisi, vitu ni vingi.